Kutoka Bamaga Mwenge jijini Dar es Salaam, hii ni Global TV Online. Karibu kwenye mahojiano maalum kabisa na msanii wa filamu na muziki ni Ummy Wenceslaus Dokii. Tuko naye hapa leo studioni kwa mahojiano maalum kabisa kuhusiana na kazi zake za sanaa. Ummy, karibu sana.
Asante.
Au kwanza umepotea, namaanisha kwa upande wa uigizaji watu watuone sana kazi zako. Uko wapi na unafanya nini sasa?
Just I was doing a business. Yeah, nafanya tu business ndio maana kidogo nilikuwa nimepotea.
Okay. Na sasa kwa wale ambao ni wapenzi wa kazi zako za uigizaji, ufahamu kipi kwamba sasa ndio umeondoka jumla kwenye masuala ya sanaa, umehamia kwenye business au moja kwa moja utarudi kwenye sanaa tena?
Ni kwamba tu niko ndapo napata muda nafanya sanaa, nikiona sina muda nafanya business kwa sababu business ndio inanilipa zaidi kuliko sanaa yangu. Kwa hiyo but right now nime come back again.
Umerudi kwa upande upi, kwa maana ya filamu ama?
Nafanya filamu and nafanya hizi sales, nafanya pia comedy, kampuni ya Timam Effect, Timam African Media.
Okay.
Yes. Kwa sababu sasa kidogo nimepata manager Timothy Conrad. Kwa hiyo yeye anaweza labda akanipangia mambo zangu vizuri. This time tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki na this time tutafanya hiki, tutafanya hiki. Kwa hiyo madhe sasa hii nime come back again.
Kuna kipindi ulianza kuimba nyimbo za Injili, sasa sijui iliishia wapi na bado unaendelea na gospel music?
Still naimba na siimbi muziki wa injili kwa sababu eti ya kunipatia pesa, labda nimetoa album niuzishe watu no. Naimba church kwetu.
Okay.
Anaimba hata kama nikiwa nimeenda na record nasikiza familia yangu nasikiza na praise and worship God. Yeah, as long still sitaweza kuiacha.
Okay. Na unaweza kama umerejea kwenye uigizaji, hebu tuambie umeshatoa kazi gani ambayo sasa ni mpya, pengine wadau wako na wapenzi wako waweze kuifuatilia ama waweze kuiona tena kama ujio mwingine wa Dokii ni upi?
Okay. Kwanza kabisa zitaanza kuruka clip za comedy nikiwa mimi pamoja na timu nzima ya Timo au Timam, nikiwa na Mb Dog Mama Sula and Mjesti. Kwa hiyo tutakuwa tuko pamoja, zitaanza kurusha hizo clip and then series wataziona na movies watarejea kuziona zaidi.
Siku hizi kuna tetesi zimeenea kwamba una ukaribu na mgombea urais wa nchini Kenya ambaye pia ni rais wa sasa Uhuru Kenyatta. Ukaribu wenu unatia shaka kidogo na inasemekana kwamba ni miongoni mwa watu ambao mko naye karibu kwa upande wa kampeni zake. Hebu leo tuambie ukweli, ukaribu wako na Kenyatta ukoje na huu uvumi wa kwamba uko karibuni kwenda kuungana naye kwa upande wa kampeni zake za kuwania mbio za urais ni za kweli? Hebu
Ya, niko karibu, niko karibu. Yaani sasa niko karibu like kivipi? Unataka kujua au huo uvumi unasemaje?
mimi na watazamaji wa Global TV Online nataka wajue ukweli, maana kuna uvumi kwamba ukaribu wa msanii Dokii na Rais Uhuru Kenyatta si ule wa kawaida, ni beyond lines. Sasa ndio maana uko hapa leo kutuondoa gizani.
That is you, that is you, but it's not people ambao wenye wanasema, but mimi as an artist namkubali, I love him. Namkubali sana President Uhuru Kenyatta by then. And na nimemtolea, nimeingia kwa gharama zangu mwenyewe studio, nimetunga masong poa jo kwa ajili ya President Uhuru Kenyatta. Kwa hiyo nimeshaachia baadhi ya clips za video, but sio ile video kabisa imeisha madhe, hapana, ati tu iko kidogo kidogo tu, lakini video kabisa naiachia the next week ambayo inafuata. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo tu, ni kwamba nampigia kampeni hata kama siko Kenya sasa niko Tanzania, lakini unajua these days kuna social networks, kuna nini nini. Kwa hiyo post nimeziachia hizo nyimbo zingine ziko kumbadhe iko zinasonga huko kwa nani, kwa social network. Kwa hiyo namtakia kila la heri Mr. President Uhuru Kenyatta.
Mimi nadhani bado hatujapata ule uyakinifu kabisa. Nataka nijue personal relationship yako na Uhuru.
Madhe person vipi? Mbona hujaniuliza about him? Mbona nilikuwa niko karibu na Magufuli, karibu na Jakaya?
Niko kwa Uhuru, niko kwa Uhuru, niko kwa Uhuru kwanza.
Kwa nini Uhuru?
Tupate kwa ufafanuzi huo ukoje?
I am artist. Sasa kama artist nafanya vile ambavyo kitu kipo. Kama mimi nimepewa kazi nafanya, kama sijapewa kazi mwenyewe tu kwa kichwa yangu nafikiria, basi nimemkubali huyu mtu. Mbona sijamwimbia tu Uhuru Kenyatta? Mbona nimemwimbia Samatta, nimemwimbia President Obama, that time alikam hapa Tanzania. Yeah. Nimemwimbia watu mob jo. Kwa hiyo mimi ni artist.
Labda swala la mwisho kuhusiana na Kenyatta. Ulishawahi kukutana naye personally au watu wake wa karibu kwa nao kukutana nao pengine, yani hebu kidogo tuweze katika hilo. Maana kuna
But then nafikiri unapenda sana kuchimba chimba jo.
Okay. President Kenyatta nishawahi kumuona live, but sijawahi kuwa naye hivyo karibu hivyo kama unavyodhani, and niko naye sana karibu. Yule ni mpwa wake, sio anasema Mumbi. Nishawahi naye kuwa karibu, nishafanya naye liaso kwenye mambo last nini campaign when I was in Kenya. Na pia vile vile sina ukaribu naye sana, labda dereva wake niko na ukaribu naye kidogo.
Na hapo ndo kwenye maneno zaidi. Uko karibu na dereva Uhuru Kenyatta, na hapo ndo mimi nilipata concept zaidi ukaribu wako na Rais Uhuru. Ukaribu
Yaani siko karibu naye hivyo tu, nilikutana naye tukasalamiana naye basi hivyo. Lakini Mumbi mpwa wake.
ipo nje hapo. Okay. Ndio na niko naye karibu. Tukitaka tujue kidogo sehemu ya wimbo kidogo ambao umemwimbia Uhuru Kenyatta. Kidogo sana.
Yeah, there is two songs and moja inaitwa No One Like Uhuru Kenyatta, na kuna nyingine nimeandika hiyo nyimbo inaitwa Huruto.
Kidogo sana, hebu tujaribu kidogo sana.
Kina baba na kina mama, mwamtaka nani awaongoze? Na wazee nanyi vijana, mwamtaka nani awaongoze? Kenya leo tunawataka Kenyatta na Ruto watongoze.
Wewe ni msanii na mara nyingi wasanii mnafanya kazi kwa maana ya maslahi zaidi. Katika wimbo nyimbo hizi mbili za Uhuru umepata kuna mkataba wa kimalipo ama kuna labda kutoka kwa chama chake ama yeye mwenyewe Uhuru Kenyatta ama kuna any payment umepata kwa
Zile is no malipo, this is love coming from Tanzania. Kwa upande wangu mimi kama artist wa Tanzania nimejifanyia tu hivyo, hakuna malipo, hakuna nini. Nimeingia mwenyewe kwa studio, producer wangu Shivo amerekodia bure, na yule Mnyaru ametoa studio yake free. Manager wangu Timothy Conrad Timam wamefanya video, ni hivyo tu, yani hakuna malipo jo.
lafudhi yako sasa na yenyewe inawiana na watu wa Kenya, na hii imekuwa ikiwachanganya watu wengi sana. Kwa sababu Dokii ni Mtanzania au ameshawahi kuishi Kenya muda mrefu au ni Mkenya kiasili? Hebu hili pia waziri.
Oh, mimi ni Mtanzania. Ni Mtanzania but Kenya so many times na kuanga huko tu, nafanya ma business huko. Nishawahi kustudy huko the Kenya Conservatoire. Yeah, pale nishafanya fanya mambo ya music. Yeah, na nafanya business pia. Na niko na ma friend mob zo Kenya and Mombasa.
Kwa hata hii lafudhi ni kwamba ni kiasili ama ni sehemu ya art pia unapo.
And yeah, by then niseme art because Tanzania wamenifahamu kwa ajili ya hii accent ya Kenya. But naweza kuongea Kiswahili ya kawaida.
Ummy, tunakuona siku mara nyingi sana kwenye mambo ya movement za vyama vya kisiasa. Are you planning to become a politician?
So only God knows about that, but for me, since nilipo start as kama kuingia kwenye Chama Mapinduzi, kuna some nafasi zilikuwa zinatokea, wanagombea, watu walidhani mimi nafanya hivyo kwa ajili ya siku kujiwekea ubunge. No, mimi sijawahi kugombea hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa sijawahi kugombea. It's just mimi nitabaki kama kada endapo huko mbele, I don't know, lakini still nataka ku learn so many things from them. Yeah, so kwamba naenda kwa ajili ya kupiga Chama Mapinduzi nikiwa na target kwamba nataka ubunge, no, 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 no. Na ndio maana unaniona mimi sijakurupuka mpaka leo. Nakumbuka hata last time ilikuwa hii ubunge wa East Africa, eh?
Yeah.
Watu wanichukulia form mimi 100,000 wakanipa, wakataka kunichukulia form pale CCM nigombee. Sijataka kuwavunja moyo, by then nilichukua, lakini sijairejesha. So it means sometimes if kama unajua God amekuita wewe ku become artist, just do your things first and hiyo nyingine itakuja hapo kwa later.
Okay. Yeah, okay.
Because usiforce things mfanane. Ukiandikiwa wa moja wa moja, wa mbili wa mbili, but if next time tafeel, but for right now, no, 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 no.
Yeah.
Kila nikichaguliwa na Magufuli po.
Okay, nina maswali mawili ya mwisho kwako Dokii sasa ambayo nadhani uwe tu still. La kwanza wewe ni superstar wa muda mrefu, ni msanii wa muda mrefu sasa. Lakini sikuoni katika mabadiliko, sikuoni katika miendo ya maisha ya wasanii wengine kubadilisha magari. Kwa mfano gari ambayo naitumia sasa hivi nimeona mwaka 2013 nimeona gari ile moja. Lakini pia sikuoni katika mienendo ile ya maisha yale ya star, luxury level. Unaishije katika ulingo ule wa sanaa sasa, yani wa superstar?
Unajua naweza nikaishi katika hali ya superstars kama kutokana na hiyo country yenyewe niko inalipa ki superstar.
Kwa sababu unapozungumzia these days ubei kila kitu, hata watu wamewabadilisha hivyo kwa vichwa vyao. Mtu akiona star anajua uko na maisha poa, unatakiwa kuone unabadilisha nguo mara kwa mara, zile mangali venye unatumia mara kwa mara jo, hapana. Ina depend hiyo uchumi wenu wa nchi ikoje. Umenielewa? Ukitaka kucompare ustar wa outside the country, tuseme tu just imagine even in South Africa tu ni tofauti na hapa. Na mimi niko kiuchumi zaidi, siko kwa ajili niwanufaishe watu. Mi pesa yangu iko na job jo, na mi maisha yangu si ya katika social network kuacha hivyo. Kwa hiyo hao wanaobadilisha magari pesa zao zimewatoshea. Mi pesa zangu ziko na job za kufanya, niko na mahitaji mob. Kwa hiyo hata kama nikiwa na kangali kamoja au mawili au mavazi yangu tu niko kawaida simple kama ambavyo nipo, mimi na feel proud of that.
Nataka sasa uzungumze na watazamaji wetu wa Global TV Online, lakini pia wapenzi na wadau wa kazi zako za uigizaji wanamfahamu Dokii. Kuna fans wengi actually ndani na nje ya Tanzania wanataka maana kusikia neno lolote kutoka kwako kama celebrity wao sasa. Karibu.
Oh, mafans wangu tu nawaambia, you guys, I love you so much. I know you guys mmenimiss sana jo kitambo sana, but even me, I miss you back, but we're out right now. Nimeshaanza kuachia things, kwa hiyo I need your support, because without you, me, hamna kitu. Kwa hiyo wale wa kitambo, hakuna wengine, the new generation, they don't know me. You should know me, man. Follow me. Dokii Wenceslaus. Insta. Mpaka kwa Facebook, Dokii Wenceslaus.
Okay.
Yes.
Mtazamaji wa Global TV Online, haya yalikuwa ni mahojiano maalum kabisa na msanii wa filamu ya maigizo na vichekesho Ummy Wenceslaus maarufu kwa jina la Dokii. Lafudhi yake ni ya Kenya, lakini ni Mtanzania kabisa, Mtanzania halisi. Ni miongoni mwa waigizaji wa muda mrefu sana katika tasnia ya filamu nchini, na hivi sasa kama alivyosema mwenyewe amerudi, amerejea. Hivyo tukae mkao wa kula kuona kazi mpya za Dokii zikitrend ndani nafikiri na nje ya nchi sasa, sio kimataifa zaidi.
Yes, ndani na nje ya nchi kwa sababu tunajua mpango wa timamu ni mpango mzima tu.
Okay.
Inside the country and outside the country. You guys are welcome.
Yeah, hadi siku nyingine hatuna la ziada. Naitwa Breton Masalu kutoka Global TV Online.